Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi wa BUTOKE-MEDIA, channel yetu ambayo imekuwa ikirusha matangazo haya, niwakaribishe katika kipindi cha leo, na mimi ni mwalimu Jofrey Mussa. Nikukaribisha katika kipindi chetu cha somo na mfululizo wa masomo haya ya siri za elimu ya kiungu. Leo tutajaribu kuangalia juu ya kutafuta ulimwengu ulio bora. Tuombe. Asante Baba yetu, mfalme wetu, kwa kuwa nasi kwa kipindi hiki. Tuongoze sasa kupitia Roho wako, tukaelewe maandiko haya, tukayatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu sana. Katika somo la leo tutajaribu kuangalia kutambua ulimwengu ulio bora. Mwanadamu ambaye anaishi katika ulimwengu amekuwa akijitahidi kutafuta ulimwengu ambao ni bora. Amekuwa akijitahidi sana kutafuta jamii ambayo ni bora, jamii yenye watu wenye uwezo mzuri wa akili, uwezo mzuri wa kimaadili, na jamii ya watu ambao wanaweza kuleta suluhisho kwa matatizo na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii. Yeye mwenyewe mwanadamu amekuwa na shauku kubwa ya kukidhi haja ya moyo wake ambao amekuwa akitafuta, kuwa na maisha safi, kuwa na maisha bora. Sasa amekuwa akifanya hivyo kwa njia mbalimbali. Na hivyo sasa mfumo wa elimu, kama nilivyokuambia mwanzo, kwamba elimu ipo kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa changamoto fulani. Maana elimu ni jumla ya maarifa yote na taarifa zote ambazo mwanadamu anakuwa nazo kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa changamoto na vitu mbalimbali ambavyo vinamkabili katika jamii yake. Sasa jamii ambayo tunaishi leo imekuwa ni jamii ya watu ambao wamejitahidi sana kufanya hivyo kwa sehemu zao, na mimi siwezi nikasema vibaya, lakini ulimwengu umefanya vizuri sana. Leo tumekuwa na wasomi, madaktari na watu wengi kwa ajili ya kutibu magonjwa na kushughulika na watu wenye matatizo ya kiafya. Lakini tumekuwa na walimu ambao wakitoa elimu katika shule zetu, tumekuwa na madaktari, majaji, tumekuwa na wanasheria ambao wamekuwa wakitusaidia katika changamoto mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu sana katika maendeleo yetu na ustawi wetu wa jamii. Leo tutaangalia katika kitabu kile cha Waebrania 12 fungu la 14, Mungu anasema nini juu ya hitaji la mwanadamu, kwamba mwanadamu anaweza katafuta nini? Maana mwanadamu amekuwa akitafuta kukizi haja ya moyo wake, kukizi haja ya shauku ya maisha yake ambayo anatamani kuwa na maisha bora. Na hivyo amekuwa akitumia njia mbalimbali, na hii imepelekea kuendelea au kuzaliwa kwa falsafa na mifumo mingi ya dini ambayo imekuwa ikijitahidi sana kuleta suluhisho kwa changamoto na matatizo yaliyopo katika jamii, uvunjifu wa maadili, vita, changamoto, magomvi na migogoro iliyopo katika jamii imekuwa ikitafutwa kusuluhishwa kwa njia mbalimbali. Na hivyo katika kitabu hiki cha Waebrania 12 ile fungu la 14, maandiko matakatifu yanasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hii ni Waebrania 12 fungu la 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Bwana anatuambia kwamba tutafute kuwa na amani na huo utakatifu ambao hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Utakatifu tabia ya Mungu, utakatifu sifa ya Mungu, na anasema tuwe na amani na watu wote. Hapo ndipo anasema tutamuona Bwana. Sasa ninasema hivi nikiwa na maana gani? Na maandiko haya yakiwa yanatuleta katika uhusiano wa karibu sana, mahusiano ya karibu sana na Mungu wetu na mahusiano ya karibu sana na wanadamu wenzetu, kuwa na tabia bora. Lakini sasa tunaona kwamba mwanadamu baada ya kuwa ameanguka alipoteza sifa, akapungukiwa utukufu, ile tabia ya Mungu, akashindwa kuzidisha tabia ya Mungu. Lakini sio kwamba tu alipoanguka katika dhambi alipoteza tabia ya Mungu, lakini pia alipoteza uwezo wa kutawala, alipoteza nguvu, hakuwa na uwezo tena wa kutawala mazingira ambayo anaishi. Baada ya hapo magonjwa yakawa yamekuja, akawa hana uwezo wa kuitawala jamii au kutawala mazingira ambayo yanamzunguka. Amekuwa mwanadamu ana maisha magumu. Katika kitabu cha Isaya, 24, ukianzia ile fungu la 19, yako maneno ambayo yanaweza yakatuambia jambo fulani ambalo ni la msingi sana katika maisha yetu kulitambua. Na katika kitabu hiki Mungu anaandika ujumbe mzuri sana kwetu, anasema hivi. Kitabu anasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwamba dunia inalewalewa, dunia inavunjika, dunia inavunjika na inapasuka, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwamba katika dunia ambayo tunaishi inavunjika sana, kila siku ulimwengu unazidi kuzoofika. Ukianza kuangalia katika maisha ya kiuchumi, ukianza kuangalia katika afya, amani hakuna. Na nguzo tatu za maisha ambazo zinashikilia maisha ya mwanadamu kuu ni pamoja na amani. Amani ni kitu cha msingi sana katika ustawi wa mwanadamu. Lakini jambo la pili ni afya. Mwanadamu anapokuwa na afya anaweza kufanya mambo mengi, anaweza kutafuta fedha, anaweza kutafuta elimu, anaweza kufanya vitu mbalimbali katika jamii. Lakini pia jambo lingine ni uchumi. Huu ni mfumo mzima wa maisha ya kijamii ambayo yanahusu Uchumi, fedha na vyakula na mifumo mingi ya kibiashara na mambo kadhaa ambayo yanahusiana na fedha pamoja na masuala ya kiuchumi. Sasa ni nguzo tatu ambazo zimekuwa zikitikisika. Amani duniani hakuna. Leo tunasikia vita katika mataifa mbalimbali. Leo tunasikia kukosekana kwa amani katika mioyo ya watu. Iko ile amani ya ndani ambayo imekuwa ikikosekana katika jamii ya watu. Sasa tunakuja katika ulimwengu ambao umepoteza watu, wameishi katika maisha yenye mawazo, wana misongo, watu wanasonona, watu wanakutana na magonjwa mazito, kuvunjika kwa afya. Juzi juzi tulikuwa na gonjwa lile kubwa ambalo limetikisa ulimwengu la COVID-19. Lakini leo bado kunakosekana amani katika mataifa. Ukiangalia Ukraine, ukiangalia Iran na Israel zinazidi kupigana na mataifa mengi yamezidi kuendelea katika migogoro. Umoja wa Mataifa umejitahidi kwa sehemu yake kuanzisha taratibu na mifumo ya kisheria ambayo itayaongoza mataifa kuishi katika amani, lakini bado mataifa yameshindwa kufikia amani. Ukiangalia katika Umoja wa Mataifa ziko bendera nyingi za mataifa mbalimbali. Hawa wameshirikiana, wamejitahidi kuwa na bidii kubwa sana katika kuleta amani duniani, lakini bado jitihada za ulimwengu hazijafikia katika kiwango ambacho leo tungekuwa tunaishi katika amani. Bado tatizo liko wapi? Utaona kwamba anasema dunia inavunjika sana, anasema mzigo wa dhambi unailemea. Sasa ukirudi kidogo katika hiyo hiyo sura, ukasoma katika kitabu kile cha katika kitabu hiki ile sura ya 24 na hilo fungu la 4 hilo hilo ambapo katika hii sura ambayo tumekuwa tukisoma, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unazofika unazimia, watu wa dunia wanazofika, na wale wafalme, watu wazito, majaji, wafalme na maraisi na watu mbalimbali, mawaziri, wafalme wamekuwa dhaifu. Nasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kwamba dunia imekumbwa na ugonjwa wa dhambi, na dhambi imeleta changamoto nyingi. Nikasema kwamba mwanadamu alipotenda dhambi alipungukiwa na utukufu wa Mungu, kupungukiwa utukufu wa Mungu, kupungukiwa uwezo. Sasa mwanadamu anatafuta namna ambavyo anaweza akajinasua kutoka katika changamoto hizi. Mwanadamu amekuwa akitumia jitihada mbalimbali, na mimi leo nakwambia kwamba hata mchawi yeye mwenyewe ana jitihada fulani ambayo anahitaji kuyatawala mazingira ambayo yanamzunguka. Anahitaji atawale magonjwa, atawale uchumi, atawale mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo hata mchawi katika jitihada zake sidhani kama ana lengo kubwa zaidi ya hiyo, ni kutawala mazingira ambayo yanamzunguka. Lakini katika jitihada hizo bado mwanadamu anashindwa kufikia haja ya moyo wake bado. Sasa tutaendelea kujifunza kuona kwamba kwa nini anashindwa kufikia katika lengo lake. Huenda akawa anatumia, anaweza akawa anatumia jitihada kubwa sana, lakini mbinu au njia anazozitumia katika kufikia hitaji la moyo wake sio mbinu sahihi. Kwa hiyo dunia inasumbuliwa na dhambi, dunia inasumbuliwa na changamoto. Sasa baada ya kuwa mwanadamu ameanguka, Adamu na Hawa katika ile bustani ya Edeni walipoteza utawala na utawala wao ukawa mikononi mwa shetani. Kwa hiyo mwanadamu akawa chini ya utumwa wa dhambi na chini ya shetani. Kwa hiyo leo anaishi katika maisha ambayo yameharibiwa na dhambi, maisha ambayo katika madhara ya dhambi. Kwa sababu hiyo mwanadamu anatafuta jamii iliyo bora. Elimu imeanzishwa kwa ajili ya kuleta jamii iliyo bora. Jitihada zinafanywa na taasisi za elimu, wataalamu wa elimu, na falsafa, watafiti na mamlaka mbalimbali zimejitahidi kufanya sehemu yake kwa ajili ya kufanya ulimwengu unakuwa bora. Watoto wanaelimishwa, elimu inatolewa kwa ajili ya kuwafanya wanadamu wawe ni watu wenye maadili, watu wenye uwezo wa kutatua changamoto zilizo katika jamii. Lakini bado siwezi nikasema kwamba shule zetu, vyuo vyetu kwamba vifanye sehemu yake, vinafanya kwa sehemu kubwa sana, lakini bado upungufu umezidi kuonekana. Je, suluhisho ni hasa ni nini? Na kwa nini hiyo hali ya kutafuta ulimwengu ulio bora ipo? Unapoona mtu anatafuta kitu, lazima kuna jambo limetokea. Mtu anapokuwa anatafuta kitu, kuna kitu amekipoteza. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu uko uwezo ambao aliupoteza, iko sifa ambayo alipoteza, yako mamlaka ambayo aliyapoteza. Ndio maana leo anajitahidi kwa namna yote ile aweze kurejesha ule uwezo, na kwa sababu hiyo amejikuta akitafuta jamii iliyo bora. Falsafa zimetengenezwa ambazo hizi lengo lake kubwa ni kuiboresha jamii ambayo tunaishi, lakini bado jamii yetu haijafikia katika hitaji kuu na kusudi kubwa la maisha. Bado ulimwengu una changamoto. Kwa hiyo katika siri za elimu ya kiungu utaweza kujua ni jinsi gani Mungu ameleta suluhisho, na atakayetambua akasikia sauti yake atajua hasa nini cha kufanya katika ulimwengu huu ambao unabomoka, ulimwengu ambao unasumbuliwa na maradhi, ulimwengu ambao unasumbuliwa na changamoto za kiuchumi, changamoto za amani, kukosekana kwa utulivu, watu hawalali, watu mijini, vijijini hawalali, amani imekosekana. Wanatafuta suluhisho la matatizo na changamoto ambazo wanakutana nazo.
Kwa hiyo katika mwanadamu iko hitaji fulani la kiroho la kutaka kuwa na ulimwengu ulio bora, lakini amejikuta akishindwa kufanya hivyo kutokana na kukosa kwake uwezo. Biblia iko wazi ya kwamba mwanadamu katika kitabu kile cha Warumi 3:23 ya kwamba mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika kitabu kile cha Warumi 3:23 anasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wanadamu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu hiyo, sifa na tabia ya Mungu imeshindwa kuonekana kwa mwanadamu. Na nimesema kwamba mwanadamu anajitahidi kutafuta ulimwengu ulio bora. Elimu, wanafalsafa, wanasayansi wanajitahidi sana kufanya sehemu yao, lakini bado matatizo yanaendelea kuwepo. Kutafuta ulimwengu ulio bora. Utazidi kujifunza mambo mengi katika kipengele hiki. Wewe mwenyewe ni shahidi mwenyewe. Shahidi wako mwenyewe. Nikiwa na maana kwamba wewe kuna shauku fulani ambayo unataka kuifikia kuwa na ulimwengu ulio bora, lakini bado huenda haujafikia. Je, suluhisho utalipata wapi? Katika mfululizo wa masomo haya tumekusudia kujifunza mapenzi ya Mungu na kile ambacho tunapaswa tukichukue kama hatua ili tusaidie kuweza kuishi maisha yenye kusudi na maisha yaliyo bora. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Isaya 53 ile fungu la 6, neno la Mungu linasema hivi: sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Hapa Isaya alikuwa akizungumzia juu ya Kristo Yesu ambaye angekuja kufa kwa ajili ya wanadamu, kwamba sisi kama kondoo tumepotea. Lakini katika kitabu cha Petro wa kwanza ukisoma ile sura ya 2 na ile fungu la 25, yako maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu aliandika kwa ajili yetu akiongozwa na Roho wa Mungu. Aliandika hivi maneno haya. Katika kitabu hiki anasema hivi: kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mnamrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwamba tulikuwa tunapotea, lakini kwa sasa tena anasema tulikuwa tunapotea kama kondoo aliyepotea anayetafutwa na mchungaji, lakini sasa anasema mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo mwanadamu kwa asili amepotea. Nitakuja nielezee wakati tutakapokuwa tukijifunza nini maana ya kupotea ambako kunazungumzwa na Biblia. Tunaweza tukazungumzia kupotea katika muktadha mbalimbali, lakini tutajaribu kuona ni kwa jinsi gani Biblia inasema mwanadamu amepotea. Kwa sababu hiyo amekuwa akijitahidi hata yeye mwenyewe kujitafuta, lakini huenda hajafikia hayo malengo ambayo amekuwa nayo. Wapo ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwa sehemu, lakini wale ambao wamekuwa wakiitikia wito wa Mungu wamejikuta katika mazingira salama zaidi. Tutazidi kuona kwamba ni jinsi gani mwanadamu huyo amejikuta katika mazingira salama zaidi anapojikuta ameitikia wito wa Mungu kwa ajili ya utulivu wa moyo wake, utulivu na kukidhi haja ya moyo wake. Kwa hiyo katika kutafuta ulimwengu ulio bora, mifumo yote ya elimu duniani imekuwa ikijengwa katika mawazo ya kibinadamu, na huenda wakati mwingine wakiwezeshwa na Mungu sana. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametumia wanasayansi kwa ajili ya kufunua uwezo wake katika ulimwengu wa asili, lakini bado hivyo havitoshi kutuonyesha kwamba tunaweza kufikia haja ya mioyo yetu kupitia elimu hii ya duniani ambayo lengo kubwa ukiangalia ni kutafuta kuwa na jamii bora, lakini bado mmomonyoko wa maadili pamoja na ugomvi, migogoro haijaondoka katika jamii yetu. Ingawa tumekuwa na wasomi wengi, kadiri elimu inavyoongezeka tulitegemea tuwe na suluhisho la matatizo, lakini bado suluhisho halijapatikana. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba changamoto ni nini? Wasomi ni wengi, lakini bado jamii ndiyo inazidi kudidimia katika upotovu wa maadili. Ni kweli teknolojia imekuwa, habari zimeongezeka, kila dakika moja unakuta katika mitandao ya kijamii iko habari mpya. Ukiangalia katika maktaba zetu vimejaa vitabu vingi sana vimeandika juu ya maisha bora ya mwanadamu, jinsi gani aenende katika jamii. Utakuta suluhisho juu ya uchumi, suluhisho juu ya maisha ya kaya na familia, ndoa zetu, suluhisho juu ya masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini bado wanadamu ingawa wanajifunza katika maktaba hizi, wanajifunza katika taasisi mbalimbali za elimu, bado suluhisho haijapatikana. Kadri siku zinavyoenda, hawa wasomi ambao tungewaamini leo ndio wanatuangusha. Hawa watu ambao walitegemewa na jamii ya kwamba walikuwa ni watu wa mfano katika jamii, bado ndio wamekuwa wakianguka na kutuweka katika mazingira ambayo tunashindwa hata kupata thamani, hasa kupata thamani ya elimu ambayo inatolewa katika vyuo, katika mashule na katika taasisi mbalimbali za elimu. Sasa tatizo ni nini? Tutajaribu kuona kwa siku ya leo, tuishie hapo. Wakati ujao tutajaribu kuona ni jinsi gani tuweke wapi msingi wetu wa elimu ili tuwe na matarajio bora katika jamii yetu. Tuombe. Asante Baba yetu kwa ajili ya tafakari hii.
Tunaomba ukatuwezeshe wakati mwingine tujifunze kwa uweza wako, ni katika jina la Yesu tumeomba, amina.